Watumishi wa umma wametakiwa kujitafakari na kujipima kama wanatosha kufanya kazi itakayoendana na kasi ya uongozi uliopo madarakani chini ya Rais Magufuli, na wanapogundua kuwa hawana uwezo huo, wameshauriwa kujiondoa wenyewe ili kupisha watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Nguvu ya utendaji kazi wa Dr. Magufuli kwa muda usiozidi miezi miwili umekonga nyoyo za Watanzania, ambapo wananchi wengi wameweka bayana mambo wanayotarajia kuyaona katika Tanzania mpya wanaodhani itawajengea imani na upendo juu ya taifa lao. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Oliver Moto.
Wakitafakari juu ya utendaji kazi wa Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli katika mdahalo wa maadili ambao umewahusisha wananchi, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa pamoja na watumishi wa taasisi za umma, wadau hawa wanaona kuna jambo wanalojivunia katika uongozi wa Dr. Magufuli.
Tuanze kwa nguvu tukimuunga mkono rais wa awamu ya tano. Naona huyu haoni aibu wala hamtazami mtu usoni, anapiga piga. Sisi wa chini tumefurahi sana.
Wengine wanasema kuna umuhimu wa kuwaadabisha wale wote wanaokwenda kinyume kwa kukiuka maadili ya kazi.
Kama hufanyi matakwa ya yale yaliyoamriwa na wewe katika ofisi yako ili kunufaisha taifa au kunufaisha jamii iliyopo, kwa maana nyingine huna haki ya kuwepo hapo.
Mimi nadhani ifike wakati ninyi ambao mnahusika na masuala ya sekretarieti ya maadili ya umma, hawa watu kuwe na sheria ambayo inasema kama mtu akishabainika ameshafanya ufisadi mkubwa, hata kama huwe ni mdogo, wizi ni wizi tu, hata kama ukiiba mboga, yani atolewe kabisa kwenye mfumo ule wa uongozi.
Suala la msingi wanaloliona hapa ni kurejea katika maadili bora ya utendaji kazi ili kwenda sambamba na uongozi uliopo.
Nilikuwa nafikiri sasa ni wakati kupitia rais wetu wa awamu ya tano turudi kule kule tulikosahau au tulikotupa ile misingi yetu ya Azimio la Arusha, misingi ya utu, uzalendo, usawa, uwajibikaji.
Rwezaula Kaijage ni mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Iringa. Anasema hata watunga sheria nao wanapaswa kuangaliwa kwa jicho pevu.
Tunapaswa kuangalia hata wale watu wanaoingia katika chombo chetu cha kutunga sheria ili tuweze kutoka huko na sheria ambayo zitakazotusaidia.
Nao viongozi wa umma wanaona kikwazo kilichopo mbele yao ni baadhi yao kugubikwa na tatizo sugu la rushwa.
Rushwa imetupeleka pabaya, na rushwa haikubaliki tangu viongozi wale. Baba wa Taifa alisemea vizuri, rushwa ni adui wa haki.
Richard Kasesela ni mkuu wa wilaya ya Iringa. Yeye anavinyoshea kidole vyama vya siasa.
Kwa vyama vya siasa navyo vimetupelekea sasa taifa letu kushuka kimaadili kwa asilimia kadhaa.
Amina Masenza kama mkuu wa mkoa wa Iringa anasema njia rahisi ya kumaliza tatizo hilo ni kuwachukulia hatua watumishi wote wasio na maadili.
Watumishi wa umma kutimiza wajibu wao kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na serikali. Wasioweza kutimiza masharti yaliyowekwa waache kazi.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.